Au jamaa kutoka Zanzibar, nimeposti ile gari kwa udogo tu. Nawaambia ukweli, nimeposti tu kwa udogo, lakini ninao jamaa au wauaji wote wa kuanzia kwa Nchimbi mpaka kwa Gwajima mpaka kwa Kitima mpaka kwa yule wa KKT. Wajipange tu. Acheni mauaji, acheni kuteka watu. Nyie mmeshajiweka madarakani jamani. Ambacho kingetakiwa ni kufanya vinavyo maendeleo. Mfanye vitu tofauti. Kikwete, sio kufikiria kuua watu wakati watu uhai wao. Mnakuwa mnapoteza muda mwingi kuwalipia nauli watu kutoka Zanzibar kuja sehemu ya kulala, sehemu ya kuishi, kula, wanakaa tu wamerelax, wanajaza mitumbo. No, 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 that is bullshit. Hiyo pesa kuna manini? Kuna shule nyingi hazina madawati. Shule ubao umekatika katika, vyoo hamna. Walimu mishahara yao ni midogo sana. Midogo sana. Mnakuwa think something extra kwa ajili ya kufanya mrudi kwenye jamii. Lakini hiyo kwamba nimepata hasira tumuue huyu, tumepata hasira ni msifanye kitu kwa mhemko. Mkifanya vitu kwa hasira, ndio maana nasema ukiwa na hasira au mhemko, ukifanya vitu utaharibu zaidi. Vuta pumzi, calm down, think. Tufanye nini sasa hivi jamani? Tufikirie tufanye kitu gani? Mawazo yapo. Basi nitafute data mimi niwape mawazo kwamba mawazo bwana acha nifanye hivi. Mawazo mimi nimekuwa nitasema mawazo. Ile mawazo sema kwamba kwa sababu ukifikiria mtu unayemuua alikuwa anakusaidia nini kwenye maisha yako? Umeamua tu kumuua ili familia yake ihangaike. Hapana, that is not good. It's not good, really. Mambo ya kuwa muache kabisa. Fikiria mboreshe wapi, mfanye nini? Au fanye kitu gani? Mshirikiane na watu. Si watu mnaoshirikiana nao wakina Nchimbi nataka mumuue Nchimbi. Nchimbi mumuue yule baba maskini ya Mungu, ana jicho maskini ya Mungu, baba wa watu, anajiongeleaga tu mwenyewe maskini. Muue kazi gani? Muue Gwajima, midomo yao isiwafanye nyewe muwaue. Hawa watu ni wazuri pia katika serikali ya Samia Mwanaraba yeye kama madarakani. Ukisikia neno limeongelewa, lifanyie, lichukue, lifanyie kazi. Hawa watu kama hawapo hautaweza kufanya kazi vizuri. Hakuna wazo watu utakalopata ile la kukutikisa kwamba ni kweli. Hawa watu wakiwepo kuna mawazo chanya au mbadala mnaopata. Lakini msema mwe sui, mkiangalia maneno ya Kitima ni ya kujenga. Chukueni maneno yale, fanyeni kazi. Na hata kama ingewezekana au chukua mkafanya nao kazi kwamba bwana, je, mna wazo mapana. Haya, Samia ndio hivyo kashajiweka madarakani. Tufanyeje? Watu waambie okay, kwa sasa hivi amejiweka madarakani mwenyewe hatujachaguliwa. Fanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, well, something like that. Lakini sio kwamba tuwaue, hapana. Hawa ni mibaraka katika taifa. Kuna wana uono, wanaongea vitu. Sio kuwabamaza. No, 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 no. Nyie sisi mnaotoka Zanzibar mnadanganywa. Ndio Zanzibar ameuliwa wengi. Halafu wenyewe mnajileta. Acheni kujileta, hiyo sio poa. Sio safi hata kidogo. Badilikeni. Sumaye badilikeni jamani. Abduli mbadilike, Kikwete mbadilike, Paul Makonda mbadilike. Kwanza pia mfanye utaratibu. Mumwachie huyo nani pole pole. Mumwachie huyo pole pole. Ngoja niwaambieni kitu kimoja.
Usiku wa leo wanataka wamalize Nchimbi. Kwenye vikao vyao hivyo hapo Mwigulu anajua, na ndio maana wakamkalisha pamoja Nchimbi na Mwigulu. Eti ili hata akifa nani Nchimbi, ile picha ndio ipostiwe sana mtandaoni. Si mnanielewa? Na mipango hiyo Mwigulu amekaa pale anajua kinachoendelea kuhusu Nchimbi. Samia anajua kinachoendelea kuhusu Nchimbi.
Anajua kila kitu kinachoendelea kuhusu Nchimbi leo, usiku wa leo. Yaani wameweka miadui yote, unajua ile kama sokwe. Wameweka wale majangili watupu miwaji pale. Wanataka kwamba Nchimbi akifa wamweke Makonda ndio awe makamu wa rais. Wao wanachotaka ni Nchimbi akifa Makonda awe rais. Na unajua hawa nani kazi zao wanazozifanya na vitu vyao wanavyovifanya, kazi zao ni kuua tu binadamu, kuua watu na kuteka watu. Fikirieni Samia amalize muda wake afu nani Makonda awe rais, inaweza kuwaje? Ni mauaji maradufu mara 10,000 kidogo. Maana hapo tu Arusha ana mahandaki amezika watu ya kufa mtu. Mahandaki amezika watu wengi. Sasa ukiangalia Kigamboni, Kigamboni na jumba lake lile pale, kuna mashimo kila kona. Pale kutoka nani kwenye jumba la Makonda, ukiingia barani ni sekunde mbili, sekunde mbili tatu. Uingia barani wanaua, wanatupa, wanatupa, wanatupa sana baharini pale. Leo mnataka mumue Nchimbi kivipi? Hiyo anaijua Angela Kizigha, Paul Makonda, wanakuambia kama tulivyomuua nani Magufuli, huyu ni wakupita tu tumalize. Si mnanielewa? Huyu ni wakufanyaje? Ni wakufyagia tu tumalize. Ambacho nikasema kwamba wanakuambia mipango yao imekuwa ikigoma. Kuna mpango wao ambao umekuwa umeshamtegeshea, lakini wameshangaa Nchimbi amepona. Sasa huwa sasa hivi hawataki alale, hawataki, wanataka aondoke, afe, hawataki hata kumuona. Mimi ambacho naweza nikasema kwamba haina haja ya kumua Nchimbi, na muache na mshindwe kabisa, na mshindwe. Maana Nchimbi ndio sababu mkolee karibu, kwa sababu Gwajima kidogo ametolea nje, japokuwa mnamfuatilia asilimia 200. Kitima ndio usiseme. Yule baba Bagonza si Bamanzo si Bagonza, yule babu Bagonza nani KKT, hao wote mnataka maue. Sasa mnaona sasa hivi kwa huyu ndo kasijisogeza karibu. So walitaka kiki baada ya tume, walitaka mmalize Gwajima, Gwajima kashtuka, kachomoa betri. Sasa Nchimbi ndo wamembana sasa hivi, na wamembana kwa ajili ya vikao hivi, kwamba kuna vikao, lakini vikao vyake yote, jicho la Samia lote tunamaliza leo. Leo asikimbie huyu, asitoke huyu, asitutoroke huyu. Mnaona tulivyomfanya nani Magufuli, huyu tumuondoe na yeye. Kikwete huyo hapo na ipo Makonda huyo, yani macho yote yako kwa Nchimbi hapo. Yako kwa Nchimbi. Apate shida hospitali tayari moyo amekufa kwa ajili ya moyo. Acheni masuala yenu ya kipumbavu. Kuna huyu msenga anaitwa Habil. Kama kuna mwanaharakati yote yuko karibu naye mwegino kabisa ni hafai. Nimekuwa nikiongea sana, Habil anatumika na kina Abdul. Hilo ndio unakuanga naongea. Habil sasa hivi tena kipindi cha nini? Cha karibia na maandamano ameibuka nasikia. Habil anakuja kusema uongo mambo kuhusu Polepole. Anajua yeye anajua kuhusu Polepole kuliko familia zake. Nauliza, yeye ndiye anajua Polepole kuhusu familia yake. Anakuja kusema kwamba Polepole aliuawa na mamake mzazi au babake mzazi. Naombeni muegino mtu yoyote ambaye anakuwa yuko karibia na nani na Habil. Uyaleta si Habili, Habili si vitu gani? Muegino kabisa. Huyo ni mchafuzi, ni mjinga na ni mharibifu wa maandamano. Na ndio anayehusika pia katika wauaji waliowaua Tanganyika tarehe 29. Kwa sababu mlikuwa mnamuingiza kwenye mambo yenu ya muhimu, anapeleka huko. Na ndio hayo yaliyotokea. Halafu leo kabisa mwenyekiti bado unaweza kuwa karibia na Habil. Huo ni usenge wa hali ya juu. Naombeni mwanaharakati yote mwenye akili timamu yuko na Habil, jua huyo ni kichaa, ni mwende wazimu tena anafunza kichwani. Nachoweza nikasema kwamba Polepole yupo Kigamboni na mambo yote yatawekwa wazi muda sio mrefu sana. Naomba kama huyo choka anakuja kuongea lakini asije kumgusa Polepole. Kama Machoko anaongea vitu vya kiboya asimguse kabisa Polepole. Kuja kuongea vitu ambavyo havipo akome yeye na wasenge wenzie kama alivyokoma vinembe vya mama zao. Habili sio mwanaharakati. Na kama kuna watu wengine ambao hawana information zozote, wanadandia dandia tu vitu wa Tanganyika, mpate akili, mjue wanaharakati ambao ni original na fake. Asanteni.
Sana. Huo ni Rachel Dangwa akizungumza kuhusiana yale ambayo umeweza kuyasikia akizungumzia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama kwenye sasa hivi. Ameweza kuzungumzia mambo mengi jinsi ulivyomsikiza. Ameweza kuzungumzia mambo ya Humphrey Polepole na kumaliza yule mwanasiasa mkuu pale nchini Tanzania, ambapo amesema kwamba kuna njama ya kumaliza, au sio? So sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Rachel Dangwa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia usiku mwema. Asante sana.